Piga pasi. Siku zote upepo wanaweza ukakukataa, hata wewe mwenyewe unaweza ukokota milioni 100 leo, lakini siku nyingine usiokote. Upepo umemkataa Mzize, lakini Mzize ni mzuri. Hii nataka niwaambieni ukweli. Wana Yanga na hakikisheni tena. Dube kafunguliwa na tangu tusajili mpira 35 Yanga mpaka leo hajawahi kutokea striker kama Dube. Iko sawa na kila timu ikija ananyanyasa. Na Dube asipofunga Mazembe kwenye ligi ya ndani, naomba waniue mbele ya mamangu wanipige mkuki mpaka nife. Narudieni tena, kwa jinsi Dube anavyopiga mpira, mviziaji, George Mpole ni mviziaji. Dube kila timu asipofunga, naombeni makoro wataponiona wanaosema Dube kafeli, wataponikamata wasiniogope, wachukue mkuki wa Masai kui kwenye mgongo, kui mbele ya mamangu. Mamangu akisema omwana wange bamtero omuyo ngumi nifwe, kwani utwasha kufa baba yangu shaka nini? Nakwambia hivi, Dube ni mchezaji mkubwa na hajawahi kutokea. Sasa tumetoweni uchawi, tumemrudishia Ateba, tumembeni Arbadili, tumewarudishia wao. Hii ndo Yanga tunaoitaka, Yanga ya injinia.
Kwa maana hiyo sasa eneo la ushambuliaji timu imepatikana. Hataki tena kuona watu
Tiba imeshapatikana.
watu wache kusajili.
Wasajili nini? Dube tatu. Kwanza kampiga nani kule Mazembe? Budu goli. Kaja hapa kama bu goli. Bu goli. Nani kama Dube? Huyu ndo sukari ya warembo. Nilikuwa nawaambieni wanawake wote, achani na Dube. Mkikuta na Dube kudake na kukata kichwa wewe mwanamke afu nakipiga danadana. Hamisa, Swishu Shilole, masta wote mnaokiona mchezaji kama mzuri mnamfuatafuata. Mkimfuata Dube, mkikuta na wewe kichwa. Alafu hicho kichwa nakipiga danadana eh. Mimi naelewa, mimi sina mambo yangu najua. Narudieni tena. Kwa Dube sasa hivi alipokuwa sukari ya warembo, mtu akishaanza kufanya vizuri, mastaa wote wa Tanzania wanaanza kumfuatafuata. Onyo wanawake wote wakina Shilole, wakina Hamisa, wakina sui nini, msimfuateni Dube, tuachieni Dube azidi kutupa raha ya dunia.
Kiwango cha Kibwana.
Yani wote Yanga wote ni sawa na Ronaldo. Hakuna mwana Yanga mchezaji wa Yanga mbaya, wote wako sawa, ila Dube mkiangalia kwenye mgongo huku ana muhuri wa Mungu. Putui nende muhuri wa Mungu. Mungu alivyomweka tumboni kwa mama yake, alikachukua Dube akapiga muhuri. Kom, kazi yako sio kuendesha gari wala kuwa kiongozi. Nendeni uwe namba 9 duniani ukasurubu kila timu, atanyanyasa kila timu. Hii ndio Yanga ya Dube. Yanga bingwa.
Eneo la golikipa.
Nani?
Golikipa.
Digidiara. Nani? Wewe unaongelea nini?
Komeni. Komeni.
Komeni alodaka leo.
Yuko sawa lakini sio unajua siku nyingi alikuwa jana nini, alikuwa DJ social na yeye yuko vizuri, mrefu, yuko sawa. Mimi kinachonifurahisha kuliko sukari, Dube leo kafanyia kitu ambacho mimi nilikuwa sikiamini. Dube tumeshamfungua, vitu vyote tumerudisha wao. Yaani hii ndo Yanga. Na napeani salamu makoro. Wakienda kwa Waarabu wameongoa vitu, wanaenda kufa. Sasa narudieni tena, walichokifanya kule kungoa viti, wanapewa goli la mwisho. Nawaambieni makoro wamefeli, wamefeli. Hii ndo Yanga tunaoitaka. Na mzunguko wa pili Simba anapigwa goli 5. Yanga oye! Yanga mna furaha, mna furaha. Tangu Yanga isajiliwe, aisha kutokea mchezo nani namba 9 kama Dube. Hakuna. Yupo? Hakuna. Nani tena nani mkubwa?
Dube mkubwa.
Dube.
Jana kati ya chuma mbili.
Kaka, subiri nikwambie kitu. Subiri. Kaka, unamjua Maizumu kile kichekeshaji? Kikipewa penalty kinafunga. Penalty haina mwenyewe. Penalty hata mtu yoyote, hata kilema anafunga na mti. Penalty ndio unajivunia na Ateba. Ateba mwenyewe ni mfupi hata kinu kirefu. Haya, Ateba na 60 ni mrefu.
Ana chuma tano na kana wote wameombewa na mganga na mchungaji mmoja na picha zimeonekana.
Wallahi wa billahi.
Huenda wote wamerudi sasa.
Kaka, watu ambao watachomwa moto siku ya mwisho, wewe utachomwa moto kwa kuwa unawapa moyo washabiki wa Simba. Ateba ni mbovu, yes, deka mbovu. Dube mmoja sasa na Ateba 10,000. Huyu ndo Dube tumemtoa Azam, walikuwa wamemroga. Tumeendeni kwa baba, tumempaka mafuta ya Mwamposa, ule mguu tumeutakasa na kichwa. Sasa hivi Dube kila timu ikija anachinja. Baba Rabiati tunalaa sana wana Yanga. Yanga oye! Injinia oye! Dube oye! Nakapiga pasi. Siku zote upepo wanaweza ukakukata, hata wewe mwenyewe unaweza ukokota milioni 100 leo, lakini siku nyingine usiokote. Upepo umemkataa Mzize, lakini Mzize ni mzuri. Hii nataka niwaambieni ukweli. Wana Yanga na hakikisheni tena. Dube kafunguliwa Na tangu tusajili mpira 35 Yanga mpaka leo hajawahi kutokea striker kama Dube. Iko sawa, na kila timu ikija ananyanyasa. Na Dube asipofunga Mazembe kwenye ligi ya ndani, naomba waniue mbele ya mamangu nipige mkuki mpaka nife. Narudieni tena, kwa jinsi Dube anavyopiga mpira, mviziaji, George Mpole ni mviziaji. Dube kila timu asipofunga, naombeni makoro wataponiona wanaosema Dube kafeli, wataponikamata wasiniogope, wachukue mkuki wa Masai kui kwenye mgongo, kui mbele ya mamangu. Mamangu akisema omwana wange bamtero omuyo ngumi nifwe, kwani utwasha kufa babangu shaka nini? Nakwambia hivi, Dube ni mchezaji mkubwa na hajawahi kutokea. Sasa tumetoweni uchawi, tumemrudishia Ateba, tumembeni Arbadili, tumewarudishia wao. Hii ndo Yanga tunaoitaka, Yanga ya injinia.
Kwa maana hiyo sasa eneo la ushambuliaji tiba imepatikana. Hataki tena kupata watu
Tiba imeshapatikana.
watu wache kusajili.
Wasajili nini? Dube. Dube tatu. Kwanza kampiga nani kule Mazembe? Budu goli. Kaja hapa kama bu goli. Bu goli. Nani kama Dube? Huyu ndo sukari ya warembo. Nilikuwa nawaambieni wanawake wote, achani na Dube. Mkikuta na Dube peke na kuketa kichwa wewe mwanamke afu na kipiga danadana. Hamisa, Sui Shilole, masta wote mnaokiona mchezaji kama mzuri mnamfuatafuata. Mkimfuata Dube, mkikuta na wewe kichwa. Alafu hicho kichwa nakipiga danadana eh. Mimi naelewa, mimi sina mambo yangu najua. Narudieni tena. Kwa Dube sasa hivi alipokuwa sukari ya warembo, mtu akishaanza kufanya vizuri, mastaa wote wa Tanzania wanaanza kumfuatafuata. Onyo wanawake wote wakina Shilole, wakina Hamisa, wakina sui nini, msimfuateni Dube, tuachieni Dube azidi kutupa raha ya dunia.
Kiwango cha Kibwana
Yani wote Yanga hiyo, Yanga wote ni sawa na Ronaldo. Hakuna mwana Yanga mchezaji wa Yanga mbaya, wote wako sawa, ila Dube mkiangalia kwenye mgongo huku ana muhuri wa Mungu. Putui nende muhuri wa Mungu. Mungu alivyomweka tumboni kwa mama yake, alikachukua kaDube akapiga muhuri. Kom, kazi yako sio kuendesha gari wala kuwa kiongozi. Nendeni uwe namba 9 duniani ukasurubu kila timu, atanyanyasa kila timu. Hii ndio Yanga ya Dube, Yanga bingwa.
eneo la golikipa.
Nani?
Golikipa.
Digidiara. Nani? Wewe unaongelea nini?
Comment. Comment.
Komeni alodaka leo.
Yuko sawa, lakini sio unajua siku nyingi alikuwa jana nini, alikuwa big social. Na yeye yuko vizuri, mrefu, yuko sawa. Mimi kinachonifurahisha kuliko sukari, Dube leo kafanyia kitu ambacho mimi nilikuwa sikiamini. Dube tumeshamfungua, vitu vyote tumerudisha wao. Yaani hii ndo Yanga. Na napeani salamu makoro. Wakienda kwa Waarabu wameongoa vitu, wanaenda kufa. Sasa narudieni tena, walichokifanya kule kungoa viti, wanapewa goli la mwisho. Nawaambieni makoro wamefeli, wamefeli. Hii ndio Yanga tunaoitaka. Na mzunguko wa pili Simba anapigwa goli 5. Yanga oye! Yanga mna furaha, mna furaha. Tangu Yanga isajiliwe, aisha kutokea nani namba 9 kama Dube. Hakuna. Yupo? Hakuna. Nani tena nani mkubwa?
Dube mkubwa.
Dube.
Dube Ateba jana kati ya chuma mbili.
Ateba. Kaka, subiri nikwambie kitu. Subiri. Kaka, unamjua Maizumu kile kichekeshaji kikipewa penalty kinafunga. Penalty haina mwenyewe. Penalty hata mtu yoyote, hata kilema anafunga na mti. Penalty unajivunia na Ateba. Ateba mwenyewe ni mfupi hata kinu kirefu. Aya, Ateba na 60 ni mrefu.
Ana chuma tano na kana wote wameombewa na mganga na mchungaji mmoja na picha zimeonekana.
Wallahi wa billahi.
Huenda wote wamerudi sasa.
Kaka, watu ambao watachomwa moto siku ya mwisho, wewe utachomwa moto kwa kuwa unawapa moyo washabiki wa Simba. Ateba ni mbovu, yes, deka mbovu. Dube mmoja sasa na Ateba 10,000. Huyu ndo Dube tumemtoa Azam, walikuwa wamemroga. Tumeendeni kwa baba, tumempaka mafuta ya Mwamposa, ule mguu tumeutakasa na kichwa. Sasa hivi Dube kila timu ikija anachinja. Baba Rabiati tunalaa sana wana Yanga. Yanga oye!